Oh, nakushukuru Baba, nakushukuru Yesu, nakushukuru Yawe, nakushukuru kwa kunitoa mbali Baba. Oh, ninashukuru Baba, ninashukuru Baba, umenilinda, nakushukuru Mungu Baba yo.
Amekuwa rafiki yetu na ni mtumishi mwinjilisti, anaenda huko na kule, tukaona ni vizuri aje na sisi hapa ayaseme maneno ya Mungu. Shuhuda zake pia zinakufanya ujue kwamba Yesu anaweza katetea watu wake. Hata wewe wiki hii atakutetea. Haijalishi umerogwa na nani. Oh, aliyeniroga ni kigagula mkubwa sana. Unajua hata hakuna mkubwa mbele ya jina la Yesu. Nahitaji utulivu sasa ili tusikilize neno la Mungu, sawa sawa, eh? Pigie makofi anapokuja mwinjilisti Pascal Cassian. Karibu sana mtumishi wa Bwana. Viti viko wazi, unaweza kukaa kwenye viti viko wazi pale.
Bwana Yesu apewe sifa. Nipende kuchukua nafasi hii ya kumshukuru Mungu tena katika siku ya leo ambayo Mungu ametuamsha wazima kwa kusudi moja tu la kutafuta uso wake, na hakuna mtu ambaye amemuonga Mungu chochote ya kwamba aamke kuwa mzima, lakini kwa sababu ya upendo wa Kristo, yeye ndiye amechagua maisha yetu tuweze kuonekana katika viwanja hivi tukiwa wazima. Lengo la Kristo ni kuhakikisha kwamba hakuna hata mtu mmoja atakayepotea. Katika siku ya leo natamani tujifunze tena habari ya mambo ya Mungu yatakayotusaidia kutufanya safari yetu tukiwa hapa duniani tuwe na uhakika na kule tunapokwenda. Maana yake ni kwamba tuko na watu duniani lakini hawana uhakika na safari zao. Lakini ukiwa katika dunia hii, ipo njia moja, ukitembea katika hiyo njia, lazima unapokuwa unatembea utakuwa na uhakika unakokwenda. Na njia ambayo ninataka kukueleza jioni ya leo ni njia moja tu ya kumpokea Yesu Kristo wa Nazareti. Hiyo ndiyo njia yenye uhakika, hiyo ndiyo njia iliyo salama. Hakuna yeyote ambaye atapata amani kwenye safari yake hapa duniani kama atamkataa Yesu Kristo. Lakini yeyote anayempokea Yesu Kristo, maisha yake ni salama, kesho yake ni salama, ndoa yake ni salama, biashara yake ni salama. Hakuna chuma ulete kwenye biashara yako ukiambatana na huyu Yesu wa Nazareti. Natamani nikuonyeshe tena jioni ya leo. Jana tulijifunza habari ya vitu ambavyo vimekamata maisha ya watu. Nilizungumza habari ya mavazi, nikazungumza juu ya kodi za kipepo ambazo zimetumika na shetani, na ni masomo makubwa magumu ambayo yamewafanya watu wanayogopa kidogo. Lakini natamani nikueleze kwamba wokovu ni kama upanga. Unapohitaji kuruhusu kwenye maisha yako, lazima ukubali kuchalangwa viwembe vya Roho Mtakatifu ili uwe salama mwilini pamoja na rohoni, uiendee ile njia ya ukweli na uzima. Haleluya! Tuko hapa tumesimama tena jioni ya leo, tunatamani tukuonyeshe njia iliyo njema ili kusaidie katika safari unayoiendea. Sasa somo langu la siku ya leo linasema ya kwamba dunia makundi mawili ya watu. Dunia makundi mawili ya watu. Duniani makundi mawili ya watu. Mathayo 25 na ule mstari wa 37.
Msomaji wangu, natamani twende chap chap. Mathayo 25
Yes.
mstari wa 31
Mathayo 25:31.
inasema
Biblia inasema hapo atakapokuja mwana wa Adamu
hapo atakapokuja mwana wa Adamu
katika utukufu wake
katika utukufu wake na wakiwa na malaika watakatifu yeye pamoja nao,
na malaika watakatifu wote pamoja naye, ndipo atakapoketi katika kiti cha utukufu wake,
ndipo atakapoketi katika kiti cha enzi,
na mataifa yote watakusanyika mbele zake,
nao mataifa yote duniani watakusanyika mbele yake,
naye atawabagua
naye atafanya kubagua,
kama vile mchungaji
atafanya kama mchungaji
abaguavyo kondoo na mbuzi.
vile anavyotofautisha wale kondoo na mbuzi.
Ataweka kondoo mkono wake wa kuume
Atachukua kondoo wa kuume, ataweka wa kuume kondoo,
na mbuzi mkono wake wa kushoto.
lakini mkono wa kuume wa nini? Hebu rudia kidogo.
Na ataweka kondoo mkono wake wa kuume
Wa kuume ataweka mkono ambao ni kondoo,
na mbuzi mkono wake wa kushoto.
katika mkono wa kushoto ataweka mbuzi.
Kisha mfalme atawaambia
Lakini mfalme atasema neno,
wale walioko mkono wake wa kiume,
atawaambia wale walio mkono wake wa kuume,
njooni mliobarikiwa na Baba yangu,
njooni ninyi mliobarikiwa na Baba yangu,
urithini ufalme uliowekwa tayari
njooni muurithi ufalme uliowekwa tayari
tangu kuumbwa kwa ulimwengu.
toka kuumbwa kwa ulimwengu. Endelea.
Kwa maana nalikuwa na njaa,
Achia hapo. Nataka nikuonyeshe kitu hapa katika siku ya leo. Katika ulimwengu huu kunako makundi mawili. Dunia hii yote Mungu ameigawanya katika makundi mawili. Tangu ulimwengu ulivyoumbwa, uliumbwa ukiwa unapendeza, hauna doa, hauna dhambi. Huu ulimwengu mahala fulani ukitazama ardhi leo haitoi matokeo mazuri, kwa sababu kuna mahala imelaniwa. Ardhi hii leo haitoi rutuba nzuri, mpaka uweze kupanda, uweke mbolea, uweke vitu ambavyo wanadamu wametengeneza ili kuisapoti ardhi ilete kutoa matokeo. Lakini wakati ardhi imeumbwa ilikuwa inatoa matokeo mazuri, watu walikuwa wateseke. Baada ya dhambi kutokea katika ulimwengu huu, ulimwengu huu kaingia doa, kila kitu kikaharibika. Sasa toka hali hiyo imeingia kwenye dunia hii, na wanadamu ndio waliosababisha anguko la uharibifu wa kila kiumbe kilichopo duniani, ndio wanadamu wamechangia. Katika wakati huo ndipo Mungu akaamua kutengeneza makundi mawili, akamtuma mwanaye pekee aje duniani ili aonyeshe njia ya ukweli na uzima. Akajifunua katika ulimwengu, akafanya kazi kwa muda fulani, ndipo akaifunua kweli, akawaonyesha watu upendo na akafunua uongo wa shetani. Akawaambia mimi niko hivi, akajifunua vyote, hakuna alichokificha, ya kwamba kila mmoja anayetembea kwenye njia yangu, haijalishi ulimwengu umeharibika, lakini kila anayenitembelea katika njia ambayo nimeonyesha lazima atakuwa salama. Kwa hiyo toka Yesu amepaa kwenda mbinguni, toka ulimwengu umeasi, dunia ikabaki katika makundi mawili. Na Yesu atakaporejea mara ya pili atakuta makundi mawili duniani, na hayo makundi mawili Yesu ameyagawanya katika neno lake. Katika kundi la kwanza amelipatia jina ambalo linaitwa kondoo, lakini hilo jina la kondoo ambalo yeye amelitumia kwamba katika kundi ambalo atakalolikuta kwenye ulimwengu, atakaloliita katika mkono wake wa kuume, ameliita habari ya kondoo.
Yoyote ile, haijalishi ya kwamba kuna vizingiti ndani ya maisha yao, ni kundi ambalo limeikana dunia hii. Yesu anasema atakapokuja katika ulimwengu huu atakuta makundi mawili, ambapo hata hapo ulipoketi, hapa tulipo hapa, kuna watu ambao wako katika kundi la kushoto na kuna wengine wako katika kundi la kulia. Sikiliza nikwambie, katika ulimwengu wote huu tunaotembea, katika nchi za Marekani kote unapowasikia, katika nchi za magharibi zote unapozisikia, ukitembea masokoni, ukienda supermarket, ukienda mahala mahala duniani, tumegawanyika katika makundi mawili. Ndivyo Mungu alivyoyagawa, na ndivyo sasa nataka nikueleze jioni ya leo, katika maisha yako lazima uelewe kuchagua njia ya kutembea katika kundi la namna gani, ambapo Yesu atakapokuja, kundi la kwanza ambalo anahitaji kulichukua ni lile kundi ambalo atakaloliweka katika mkono wa kuume, ndilo kundi takatifu. Kwa hiyo rafiki yangu, katika siku ya leo ninatamani nikuambia kwamba kuna makundi mawili katika ulimwengu huu ambao Yesu atakapokuja atakuta makundi mawili. Yapo makundi hayo ambayo ameyagawanya katika kondoo, mengine amegawanya kwa mfumo wa mbuzi. Sasa natamani nikuulize swali katika jioni ya leo, ambapo wewe unapotembea, unatembea ukiwa katika kundi gani? Unatembea ukiwa katika kundi gani? Kundi ambalo Yesu anasema atalichukua, ataliweka katika mkono wa kuume, ndilo kundi ambalo ameliita kondoo. Ni kundi ambalo limechagua kutembea katika njia ya Kristo. Ni kundi ambalo limeamua kukana dunia hii. Ni kundi ambalo limeacha mambo ya dunia. Kuna watu ambao wanaweza kujiuliza maswali. Unaweza ukasemaje, mtumishi, sisi tuko makundi mawili, na wakati kuna madhehebu, wakati mimi ni Mwakatoliki, wakati mimi ni Msabato, wakati mimi ni AIC, wakati mimi ni Muislamu. Nisikilize nikwambie, Bwana siku atakapokuja hatoiangalia dini yako, hatoangalia wewe ni Muislamu, hatoangalia wewe ni Mwakatoliki, hatoangalia wewe ni MIGT, hatoangalia wewe ni kasisi. Atakachotazama kugawanya katika levo za makundi mawili, na hayo makundi mawili atayagawa kwa njia ya utakatifu peke yake. Kuna watu wanasema mimi dini yangu inasema hivi. Kuna watu wanasema sisi wa Katoliki, kuna watu wanasema sisi ni Waislamu, lakini Yesu anasema yeye ndiye atakayeleta kiama. Hata Waislamu wanajua Nabii Musa, Nabii Isa ambaye wanamwita ya kwamba yeye ndiye atakayesababisha kiama, lakini yeye mwenyewe Yesu anasema katika siku hiyo hatotazama Muislamu, katika siku hiyo hatotazama huyu kwamba alikuwa na dhehebu fulani, hatotazama huyu alikuwa ni Mromani Katoliki, hatotazama huyu alikuwa ni Msabato. Atagawa kundi ambalo atatazama ni kundi la wenye dhambi na ni kundi la wenye watu watakatifu. Kwa hiyo hatotazama wewe ni Muislamu, hatoita Waanglikana kaeni hapa, hatoita Wasabato njoni hapa, hatoita Wabuza njoni hapa, hatoita kwa dini ya baba yako, ataita katika kundi la watakatifu ambalo atasema ya kwamba ataliweka katika mkono wa kuume. Natamani nikwambie, katika maisha yako unayotembea lazima uelewe kwamba Bwana anahitaji utakatifu, na ndiyo katika kundi hilo ambalo atakaloliita katika mkono wa kuume ndilo kundi pekee ambalo litaingia katika uzima wa milele. Hautaingia na dini yako, hautaingia na Waadventista Sabato wako, hautaingia na Romani Katoliki yako, hautaingia na Uislamu wako, hautaingia na dini yako Yoyote utaingia na utakatifu, utaingia na utakatifu, utaingia na utakatifu. Utakaoingia na utakatifu, ndipo Bwana atachukua taji yake, atakufuta machozi. Natamani nikwambie siku ya leo, chagua katika mkono mmoja ambapo watakatifu watabaguliwa, watawekwa kwenye mkono wa kuume wa Baba yake, ambapo ndio uzima wa milele wataulisi, ambapo ndio uzima wa milele wataulisi. Natamani jioni ya leo, acha kushikilia dini yako, acha kushikilia dini yako. Dini yako haitakupeleka mbinguni, usabato wako hautakupeleka mbinguni. Yesu hahitaji dini yako, Yesu hahitaji dhehebu lako, Yesu hahitaji chochote kile. Anahitaji utakatifu jioni ya leo, anahitaji utembee katika utakatifu. Achana na dini yako, weka pembeni. Anahitaji umtazame yeye, uangalie utakatifu pekee. Kuna watu wanasema, ninawezaje kuingia huku? Nawezaje kuacha dini ya baba yangu? Nawezaje kuacha dini ambayo ni kubwa duniani? Kuna watu wako hapo wananisikia, wako kwenye vifungo kwa sababu ya dini za wazazi wao, wapo kwenye vifungo kwa sababu wanawaogopa labda watu fulani fulani wakuu wa dini. Hawataki kumpokea Yesu kwa sababu ya dini zao. Lakini Yesu alipokuja duniani alikuja kugawa makundi mawili. Wale ambao watakubali kumfuata ndio atakaoweka kwenye mkono wa kuume, ndio watakatifu wa Bwana. Chagua jioni ya leo uwepo katika mkono wa kuume wa Baba. Nimekuwa nikihubiri mahala fulani, nilienda kuhubiri Zanzibar. Pale Zanzibar nikakutana na changamoto nyingi sana. Watu wakaniambia, hebu sikiliza wewe, dini zipo lakini wote tunaenda mbinguni. Nikamwambia kitu kimoja, dini ndio zipo, lakini dini yako kama inaimtaki Yesu, maana Yesu ndiye anayeleta kiama. Maana yake ni kwamba utakuwa umeikosa mbingu na utawekwa mkono wa kushoto ambapo watu wataenda jehanamu. Wakati naongea na huyu mtu alikasirika sana, akasema, sikiliza, sisi tunajua tunaenda mbinguni. Nikamsomea ili andiko, nikamwambia atakapokuja mwana wa Adamu, yeye atagawa makundi mawili katika ulimwengu, na kitu kinachoendelea duniani hapa, bado Mungu anajikusanyia kundi lake toka uasi wa ulimwengu tokee. Yuko kule mbinguni anaendelea kuliandaa kundi lake atakalokuja kulichukua. Na jioni ya leo natamani ungane na kundi hilo takatifu. Na jioni ya leo Bwana natamani ungane na kundi takatifu. Achana na dini yako, Yesu anatamani ungane na kundi hili ambalo ni kundi la watakatifu. Bwana anahitaji ondosha dini yako. Bwana anahitaji ondosha dini ya wazazi wako. Anahitaji weka utakatifu mbele. Umpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Umpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Dini iwe nyuma, Yesu awe mbele yako. Usafishwe kwa damu yake, utembee katika njia ya watakatifu. Huko ndiko utakuwa salama. Kama unanielewa, ongeza Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Wakati natoka katika Freemason kule, rafiki yangu mmoja aliyeingia huko akaniambia, Cassian, sikiliza, unashughulika na ulokole, unaacha pesa zote hizi. Wewe unachotakiwa tuendelee kuwa huku, tunapiga hela, tunaendesha magari, tunamiliki wanawake, lakini unakuwa Mkristo. Nikamwambia, sikiliza, sababu sio kuwa Mkristo, sababu je, huyu Yesu ni naye? Huyu Yesu ni naye? Huyu Yesu ni naye? Sikiliza, nikamwambia ndio, kuwa Mkristo ni sawa sawa, maana watu wote hapo ukikusanya wengi wanasema ni Wakristo, lakini hawana huyu Yesu wa kweli anayewapa uzima milele. Usikubali kuwa Mkristo tu.
Chagua kuwa Mkristo uliye na Yesu Kristo ndani yako. Jioni ya leo pambana kuwa na Yesu. Mtafute Yesu ambaye atakaye kuchukua akuweke katika njia yenyewe kwenye mkono wake wa kuume akufute machozi na kisha ulisi uzima wa milele. Haleluya, haleluya, haleluya. Kunako Wakristo wengi hapa wanasema tunaenda kusali na wanamiliki magari, na wengine nimewacha huko lakini na wanashiriki ibada. Kuna watu wako makanisani wanajiita Wakristo, wanasema tunaenda kusali kila siku za Jumapili, lakini hawaelewi maana ya kusali. Wamebakiza kusali, lakini Yesu ambaye mwenye uzima wa milele ajaye wamemkataa. Wamebaki na dini zao, wamebaki na kusali, wamebaki na Ukristo. Lakini jioni ya leo Bwana ameitoa neema. Anatamani unapokuja kusali, usali na Yesu Kristo aliye moyoni, atakayekuja kukunyakua kukupeleka katika uzima wa milele. Kama unanielewa, ongeza Yesu makofi na vigelegele. Haleluya! Nisikilize nikwambie, nikaendelea na maisha hayo ya kifrimaso. Wakati sijatoka vizuri, nilikuwa najitafiti, najiuliza, sasa hizi mali zote zinaondoka, haya magari yanaondoka, nitafanya nini? Manake nitachekwa, manake nitachekwa. Nataka nikwambie kitu kimoja. Nikagundua neno moja huwaga nawaambia watu, yeye anazo nguvu za kubadilisha maisha yako. Nikasema Yesu, kwa sababu nimekusikia sauti yako ndani yangu ikiniambia, mwanangu, mimi fedha na mali na vyote ni mali yangu. Nikaamua kugeuka, nikaamua kumfuata, nikaacha vyote, nikaweka pembeni, nikamfuata Yesu, nikampata Yesu. Nilipompata Yesu hata leo sina wasiwasi, ninasubiria kuwekwa kwenye mkono wa kuume wa Baba. Natamani kuungana naye siku ya mwisho, natamani kuungana naye siku ya mwisho. Nikaweka magari pembeni, nikaweka magari pembeni, nikaweka majumba pembeni. Wakaniambia kwamba wewe sikiliza, kama unahitaji kwenda kwa Yesu wako, weka gari zetu pembeni. Kama unahitaji kwenda kwa Yesu wako, weka nyumba zetu pembeni. Kama unahitaji kwenda kwa Yesu wako, weka pesa zako pembeni. Nikawaambia hapana shida, niko tayari kuweka pembeni vyote. Nikaweka pembeni. Nilikuwa na studio hapa Dar es Salaam, na studio hizo zilikuwa maarufu sana. Mimi ni mkiana wa kwanza kumiliki studio ya kama Wasafi wanavyomiliki pale. Nilikuwa nimetengeneza rebo ya kwanza Tanzania, hapa ni mimi wa kwanza kuanzisha rebo. Walikuwa chini yangu akina Rinex, wa vijana watakuwa wanaelewa, akina Rich Mavoko wanaelewa, hata hao akina Diamond wanaanza walitukuta sisi. Na ndio maana nataka nikwambie, shetani akaniambia sasa sikiliza, hivyo vyote tumekupatia sisi, kama ni hivyo unataka kwenda kwa Yesu wako, unataka kumtafuta Yesu wako, nataka tukwambie, achia vitu vyetu tuone kama huyo Yesu atakufaa chochote. Nikasema ndani yangu, kama nilivyoisikia sauti yako Bwana, ninaachia vitu vyao, nikarudisha magari yao, nikarudisha nyumba zao, nikarudisha kila kitu. Yesu akasema, njoo mwanangu, njoo mwanangu, njoo mwanangu, njoo mwanangu. Sikiliza nikwambie, wakati fulani Mungu anakupima. Wakasema sikia, acha tuangalie kama ataenda hata miezi miwili, acha tuangalie. Waliponipa mwezi, ikawa mwezi wa pili, ninadunda na Yesu, ninadunda na Yesu, ninadunda na Yesu. Wakasema sikiliza, hizo ni nguvu za soda tu, hizo ni nguvu za soda, hajakumbana na changamoto. Nikawaambia sikilizeni nyinyi, hamjajua niliyembeba. Yeye ajaye, yeye ajaye, amesema hatoniacha, amesema hatoniacha. Akaendelea kudunda na mimi. Wakasema mbona jamaa anaendelea, mbona jamaa anaendelea. Wanasema tunaenda kusali na wanamiliki magari, na wengine nimewacha huko lakini na wanashiriki ibada. Kuna watu wako makanisani wanajiita Wakristo, wanasema tunaenda kusali kila siku za Jumapili, lakini hawaelewi maana ya kusali. Wamebakiza kusali, lakini Yesu ambaye mwenye uzima wa milele ajaye wamemkataa. Wamebaki na dini zao, wamebaki na kusali, wamebaki na Ukristo. Lakini jioni ya leo Bwana Anayetoa neema anatamani unapokuja kusali usali na Yesu Kristo aliye moyoni, atakayekuja kukunyakua kukupeleka katika uzima milele. Kama unanielewa, ongeza Yesu makofi na vigelegele. Haleluya! Nisikilize nikwambie, nikaendelea na maisha hayo ya kifrimaso. Wakati sijatoka vizuri, nilikuwa najitafiti, najiuliza, sasa hizi mali zote zinaondoka, haya magari yanaondoka, nitafanya nini? Manake nitachekwa, manake nitachekwa. Nataka nikwambie kitu kimoja. Nikagundua neno moja huwaga nawaambia watu, yeye anazo nguvu za kubadilisha maisha yako. Nikasema, Yesu, kwa sababu nimekusikia sauti yako ndani yangu ikiniambia, mwanangu, mimi fedha na mali na vyote ni mali yangu. Nikaamua kugeuka, nikaamua kumfuata, nikaacha vyote, nikaweka pembeni, nikamfuata Yesu, nikampata Yesu. Nilipompata Yesu, hata leo sina wasiwasi, ninasubiria kuwekwa kwenye mkono wa kuume wa Baba. Natamani kuungana naye siku ya mwisho, natamani kuungana naye siku ya mwisho. Nikaweka magari pembeni, nikaweka magari pembeni, nikaweka majumba pembeni. Wakaniambia kwamba wewe sikiliza, kama unahitaji kwenda kwa Yesu wako, weka gari zetu pembeni. Kama unahitaji kwenda kwa Yesu wako, weka nyumba zetu pembeni. Kama unahitaji kwenda kwa Yesu wako, weka pesa zako pembeni. Nikawaambia hapana shida, niko tayari kuweka pembeni vyote. Nikaweka pembeni. Nilikuwa na studio hapa Dar es Salaam, na studio hizo zilikuwa maarufu sana. Mimi ni mkiana wa kwanza kumiliki studio kama Wasafi wanavyomiliki pale. Nilikuwa nimetengeneza rebo ya kwanza Tanzania hapa, ni mimi wa kwanza kuanzisha rebo. Walikuwa chini yangu akina Rinex, wa vijana watakuwa wanaelewa, akina Rich Mavoko wanaelewa, hata hao akina Diamond wanaanza walitukuta sisi. Na ndio maana nataka nikwambie, shetani akaniambia sasa, sikiliza, hivyo vyote tumekupatia sisi, kama ni hivyo unataka kwenda kwa Yesu wako, unataka kumtafuta Yesu wako, nataka tukwambie, achia vitu vyetu tuone kama huyo Yesu atakufaa chochote. Nikasema ndani yangu, kama nilivyoisikia sauti yako Bwana, ninaachia vitu vyao, nikarudisha magari yao, nikarudisha nyumba zao, nikarudisha kila kitu. Yesu akasema, njoo mwanangu, njoo mwanangu, njoo mwanangu, njoo mwanangu. Sikiliza nikwambie, wakati fulani Mungu anakupima. Wakasema sikia, acha tuangalie kama ataenda hata miezi miwili, acha tuangalie. Waliponipa mwezi, ikawa mwezi wa pili, ninadunda na Yesu, ninadunda na Yesu, ninadunda na Yesu. Wakasema sikiliza, hizo ni nguvu za soda tu, hizo ni nguvu za soda, hajakumbana na changamoto. Nikawaambia sikilizeni nyinyi, hamjajua niliyembeba. Yeye ajaye, yeye ajaye, amesema hatoniacha, amesema hatoniacha. Akaendelea kudunda na mimi. Wakasema mbona jamaa anaendelea, mbona jamaa anaendelea, tufanye nini basi? Ngoja tumletee majanga. Wakaanza kuleta majanga kwenye familia yangu. Sikiliza nikwambie, nikamuita Bwana, yeye ni mwalimu wa ndoa, akaweka salama ndoa, akaweka salama ndoa. Wakasema mbona haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani. Sikiliza nikwambie, wakasababisha magonjwa ya kufisha. Sikiliza alivyopimwa yule mwanamke, akaambiwa una virusi vya ukimwi wakati kutoka nje ya ndoa. Nikamwambia Bwana, sikiliza, wewe ndiye unayejua, unazo nguvu za kuondoa ukimwi, unazo nguvu za kuondoa virusi vya ukimwi. Sikiliza nikwambie, Bwana mwenye nguvu akaenda kuyeyusha virusi vya ukimwi vya kipepo. Kuna virusi vya ukimwi vya kipepo vinavyozuia kumwendea Yesu wako. Changamka wewe, mpokee Yesu jioni ya leo. Nikamwambia mama, sikiliza, nenda kapime, tunaye mfalme wa falme. Akaenda kupima, majibu hora, akasema wewe ni mzima, wewe ni mzima. Nataka nikwambie, lazima uache vyote kwa sababu ya Yesu. Jioni ya leo, kama unanielewa, ongeza makofi na vigelegele. Haleluya! Usitishwe na chochote na shetani. Acha kung'ang'ania dini. Yesu ndio kila kitu. Yesu ndio jibu. Yesu ndio mambo yote. Hata ukibaki Yeye ajaye asiyependa wewe upotee. Na ndio nimemleta kwako jioni ya leo, nimemtambulisha kwako jioni ya leo. Kijana unaye sita sita kumpokea Yesu kwa sababu ya maisha, nikutangazie, tuliachwa watupu, tulikuwa mamilionea wa kuzimu, lakini tukabaki zero, tukatupilia vyote. Leo tunatamba na magari hayapa, yapo magari hayapa. Sio hilo tu, usizani nina gari moja tu, hapana, bado Yesu ananipa ziko mbele. Kwa jina la Yesu, muongeze Yesu makofi na vigelegele. Wanajiuliza imekuwaje? Hawaelewi elewi. Ongeza makofi na vigelegele, haleluya. Sikia, ninamleta Yesu ajaye, atakayekuja kukusanya na kuwagawa watu makundi mawili, na ameenda akitamani kila mmoja asimame katika nafasi yake. Hebu sikiliza vizuri, ngoja nimalizie jambo hili. Sikia, sikiliza vizuri. Waebrania 11:26.
Biblia inasema, kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima
Ndiyo, kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima
akakataa kuitwa mwana wa binti Farao,
akakataa kuitwa mwana wa binti Farao,
akaona ni afadhali kupata mateso pamoja na watu wa Mungu
akaona ni afadhali, akasema ni bora niende nikapate mateso na watu wa Mungu,
kuliko kujifurahisha katika dhambi
akasema kuliko kujifurahisha katika dhambi, tena ni kwa kitambo kidogo, akihesabu ya kuwa
kwa kitambo, akihesabu ya kuwa kushutumiwa kwake Kristo
kushutumiwa kwake Kristo
ni utajiri mkuu
ni utajiri mkuu. Haleluya! Ongeza makofi na vigelegele watu wa Mungu. Haleluya, haleluya. Endelea,
kuliko hazina za Misri, kwa kuwa aliyatazamia hayo malipo.
endelea. Aliyatazamia hayo malipo.
Amen.
Sikilizeni wapendwa, Musa kabla hajakuwa alikuwa hajui lolote, alikuwa akitumikishwa na shetani, walikuwa akimtumia shetani, alikuwa akimtumia. Lakini Biblia inaeleza kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima alikataa kuitwa mtoto wa binti Farao. Aligundua jambo. Anaposema amekuwa mtu mzima hamaanishi umri wa mwili, anamaanisha alipata nguvu ya kujua mambo ya kimungu, alipata upeo na ufunuo ya kwamba maisha anayoishi ni kweli ni ya fahari, ni kweli anaishi maisha ya kuponda na raha, lakini wenzake katika taifa lile walikuwa utumwani, amezaliwa utumwani. Hakujua kwamba ambao wanaitwa watumwa, ambao yeye anawaona wakitumikishwa ni wenzake, lakini yeye yuko hapo kwenye maisha mazuri, lakini hayo maisha mazuri ni ya muda kitambo, ni ya mambo ya ajabu. Musa alikuwa hajui, lakini saa ikafika akagundua jambo la kipekee ya kwamba mimi niko katika kundi la kuingia watu ambao watakaotengwa katika mkono wa kuume wa Baba. Akasema jambo moja, kuliko kujifurahisha, kumiliki vyote hivi, kula raha, kuponda raha ikulu, kuvaa mavazi mazuri, ni heri nipoteze vyote, lakini niende kuchuchumilia uzima wa milele. Katika jioni ya leo, inawezekana umevutwa na dunia. Wakati Musa alikuwa kwenye maisha ya kifahari, alikuwa hawezi kuzuiliwa kufanya chochote. Kama angetaka wanawake usiku na mchana, alikuwa yeye ni kiongozi mzuri, angepata wanawake mchana tu. Alikuwa hawezi kuzuiliwa kuingia disco kufanya chochote, maana yeye alikuwa mbele ya ikulu, watu wote walikuwa wanamjua. Alikuwa anaenda kwenye makasino yoyote, kama alikuwa anataka kwenda angeenda, akitaka kutoka usiku wa manane angeenda, hakuna ambaye angemzuilia. Raha zote za duniani Musa zilikuwa mikononi mwake, lakini Musa anasema alipogundua, akaona yote hayana maana, akaona starehe zote hazina maana kama hajampata huyu Yesu, kama hajampata huyu Yesu. Yeah!
Leo, lakini bila huyu Yesu ni bure, siku ya mwisho nitaangamia. Musa akachagua kupoteza vyote, akakubali kuacha magari, akakubali kuacha starehe zote. Nataka nikwambie jioni ya leo, chagua kuacha vyote. Jioni ya leo chagua kuacha vyote, maana mfalme wa wafalme anakuja, anakuja kuchukua kanisa lake, anakuja kugawanya kondoo na mbuzi. Natamani uwe katika kundi la kondoo, natamani uwe katika kundi la kondoo. Acha vyote kwa sababu ya Yesu. Usikubali kumwacha Yesu kwa sababu ya dini yako. Mpokee Yesu, acha dini yako. Musa aliacha vyote kwa sababu ya kumpokea Yesu. Natamani jioni ya leo hata wewe achana na dini ya wazazi wako, achana na dini ya babu yako, achana na dini ya uzee wako. Mpokee Yesu kwa jina la Yesu, mpokee Yesu kwa jina la Yesu. Usisite site jioni ya leo. Ongeza makofi kama unanielewa. Haleluya. Nisikilize mtu wa Mungu, sikilize mtu wa Mungu. Maisha ya dunia hapa ni ya kitambo. Haya magari tunayolingia ni ya kitambo. Maisha yote ambayo unaona unaburudika, unaamka asubuhi unayo, ni ya kitambo. Musa akaona vyote anaweza kumiliki, maanake alikuwa anaishi ikulu na ndiye alikuwa anaandaliwa kuwa mfalme pale. Angalia, alikuwa anaandaliwa awe rais wa Misri kwa lugha nyingine. Lakini Musa hayo yote alikuwa anajua, ameandaliwa katika uongozi kwa sababu ya uwezo wa Musa. Musa akagundua vyote hivi havina maana katika maisha yangu, ni kujifurahisha kama upepo. Nitamiliki wanawake wote, ni kama upepo, ni vya kitambo, lakini ni mara mia zaidi niache vyote, lakini ni upate uzima wa milele siku ya mwisho. Haleluya, haleluya, haleluya. Chagua hivyo jioni ya leo, chagua hivyo jioni ya leo, chagua katika mkono wa kuume wa Baba ili uingie mbinguni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haleluya, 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 haleluya. Sikiliza nikwambie kitu, nataka nikwambie, hata mimi mwenyewe nilikuwa hivyo hivyo, ndio maana nimelisoma hili andiko. Kuna wakati unapohitaji kumfuata Yesu, roho wa shetani anaingia ndani yako, analeta vita, anakuonyesha mambo ya kifahari unayoyaacha, anakutazamisha mawazo mabaya ya kwamba utakuwa maskini, ya kwamba ukiacha hiyo dini ya baba yako utapata madhara. Nataka nikwambie, lakini roho hiyo huwa haiwezi kushinda kama utamkabidhi Yesu maisha yako. Nataka nikwambie, wakaniambia kwamba hautakuwa na nguvu, huwezi kumpokea Yesu. Huwa ninawaambia watu, sikilizeni, ukiona ninasimama hivi kuweza kumtangaza Yesu, usizanie ilikuwa ni rahisi kumpa Yesu maisha yangu. Mimi nimekwambia nilikuwa sio mtu ambaye ningeweza kusimama hapa kumhubiri huyu Yesu. Maana yake nikwambie, shetani alikuwa amenipiga chapa. Unajua mtu ambaye anamtumikia shetani huwa anampiga chapa. Sikiliza, wakati ninatembea nimekwambia kwamba waga wasimulia watu, mwendo wangu ulikuwa ni hivi kama wateja namna hii. Oya mwana vipi? Kama nakorangwanda mwanangu. Hao vipi? Sasa ilikuwa ndio maisha ya chapa ya shetani. Amenipiga chapa. Unajua unapomuona mtu anatembea muondoko wa kidunia namna hii, ujue ana chapa za shetani. Bila Yesu Kristo kumruhusu ndani yake, hizo chapa atakufa nazo. Jioni ya leo lazima uachie hizo chapa kwa jina la Yesu Kristo. Achia chapa kwa jina la Yesu Kristo. Yesu akupiga chapa ya Yesu Kristo, akufanye kuwa mtumishi wake, akuandae kwa ajili ya uzima milele. Ongeza makofi na vigelegele, haleluya. Wakasema kwamba inakuwaje? Ataweza kubadilisha? Tumeshampiga chapa. Unajua shetani anakusimulia mambo, yani anaweza akawa anaongea na wewe, akawa ananiambia sasa, wewe unataka kuwa mtumishi, utaweza? Watumishi wanatembeaga hivi, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Sasa shetani ananiambia, unamuona Askofu Mabuga anavyotembeaga, utaweza kuonekana kama mtumishi wa Mungu? Shetani ananiambia, na mimi nikitazama kweli, wapendwa, sifanani nao hata kidogo. Maana yake nikitaka kutembea kidogo niko namna hii.
Namna hii. Halafu nafika, Bwana asifiwe. Wanakuelewa wapendwa? Lakini jioni ya leo Bwana anaweka chapa zake, anaweka chapa zake, anaweka chapa zake. Utatembea kama watumishi wa Bwana, utatembea kama wale ambao watatengwa kwenye mkono wa kuume wa Baba. Ongeza makofi na vigelegele, haleluya. Sikia, yule shetani mjinga sana. Hebu sema shetani ni mjinga. Ni mjinga, ni mjinga kweli. Akazania Yesu hawezi kukunjua bega langu kulinyosha, akazani hivyo. Hebu tuzomee kwa jina la Yesu. Oh! Sikia, Yesu akaanza kulinyosha taratibu taratibu, lakini jamaa hakuwa rahisi kuniachia. Nilikuwa nikitembea namna hii, dakika ya kwanza natembea namna hii, alafu nashangaa nikisalimiana na mtu kidogo, alafu nashangaa nikitoka pale kwake dakika mbili natembea namna hii, lakini dakika mbili tu nikipoteza muda narudi kule kule, alafu najisukia vipi tena? Nikafanya mazoezi. Sasa ikafika hatua nikagundua neno moja kwamba anayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Haleluya, haleluya, haleluya. Nikapiga magoti nikamwambia Bwana, lolote kwako halishindikani, nyosha ubavu wangu usimame kama watumishi wa Bwana. Yesu akatua nguvu zake akashusha kwangu, akanyosha ubavu wangu, nikaanza kutembea kama wapendwa, nikatembea kama watumishi wa Bwana. Hata leo nikikaa kwenye gari, kabla sijaongea, nikikaa hivi kwenye gari, wanasema Bwana asifiwe mtumishi. Nasema hiki ndicho nilichokitaka. Kwa jina la Yesu, ongeza makofi kwake. Haleluya, haleluya. Lazima apige chapa kwako, apige chapa za utumishi, apige chapa za utumishi. Kama unaamini sema Yesu, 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 Yesu. Ongeza makofi na vigelegele. Haleluya. Ninamleta kwako ajaye. Wokovu ametoa bure, hapendi hata mtu mmoja apotee. Mimi nilikuwa mtu wa ajabu, lakini kwa sababu alikuja kunifia, akaniambia, mwanangu, acha vyote kwa sababu yangu, nenda ukawe mtumishi wangu, nenda kawalete wengine wanaoshindwa kwa sababu ya hizi shida. Mimi nimekugeuza uwe chombo changu. Jioni ya leo Bwana amenituma kwako. Hakuna kizuizi ambacho kitakuzuia kumpokea Yesu Kristo. Ukimpokea Yesu yote atayanyosha kwa jina la Yesu. Ukimpokea Yesu yote atayanyosha kwa jina la Yesu Kristo. Maana hapendi hata mtu mmoja apotee. Hapendi hata mtu mmoja apotee. Ongeza makofi na vigelegele. Haleluya. Ngoja nimalize na kile. Sikiliza. Nikikwambia Yesu hashindwi chochote, sikiliza hii. Sasa nikaanza, nilikuwa na lugha za kihuni. Oye mwana vipi? Popote pale. Mwanangu inakuaje mwana? Kuna zile story. Maanake kule shetani ukitaka umtumikie anakupatia pesa za kwa ajili ya wanawake. Kwa hiyo tumejifunza masuala ya kuongea na wanawake kwa njia ya kihuni, na wanawake wenyewe tunawapata maklabu, makasino. Kwa lugha za kihuni zilikuwepo ndani ya kinywa changu. Shetani ananiambia wewe unaweza kuhubiri wewe. Hiyo lugha ya kihuni utaweza? Vijana siku hizi kila neno wanasema unyama, unyama. Unyama. Unyama, kila kitu unyama, unyama. Na mimi nilikuwa na maneno hayo ya kihuni. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unasema inakuwaje mwanangu? Unasimama hapo unasema inakuwaje watu wa Mungu? Lakini nataka nikwambie jioni ya leo, acha vyote kwa sababu ya Yesu. Acha vyote kwa sababu ya Yesu. Sikiliza, Yesu anakuja na ujira wake mkononi. Atagawanya makundi mawili. Ataweka kondoo katika mkono wa kuume, ataweka mbuzi katika mkono wa kushoto. Tembea katika kundi la kondoo, chagua katika kundi la kondoo. Mfalme wa utukufu anakuja na utukufu wake, atakuja kwa ajili ya kuleta hukumu kwenye maisha yako. Sasa kwa sababu yeye ni mwaminifu, amesababisha mkutano huu ili kusudi utokee, ili mtu mmoja hapa ampe Yesu maisha yake. Katika neno lake linasema, maana yake alimtoa Mungu, Mungu alimtoa mwanae wa pekee ili kila mmoja atakayemwamini asipotee, aupate uzima wa milele.
Duniani tuko makundi mawili, na kundi la Mungu linaandaliwa katika mkutano huu. Duniani hapa Mungu ameendelea kufanya kazi yake, analiandaa kundi la watoto wake. Na wewe uliyefika katika mji huu, katika mkutano huu, unatakiwa kuingia katika kundi hilo. Yesu anatamani ujiunge na kundi hili, kundi ambalo wengine wamekuja hapa, wameletwa hapa na mchungaji aposto, mchungaji wetu Askofu Mabuga, ana wanajeshi wake amekuja nao waliojiunga katika kundi hili. Na wewe jioni ya leo zamilia kumpokea Yesu, ujiunge katika kundi hili la watakatifu. Zamilia kuacha vyote kwa sababu ya Yesu. Sikiliza wapendwa, masaa sio mengi, tutaiona parapanda ya Bwana inalia, tutaisikia katika mawingu inalia. Kundi ambalo limeandaliwa kwa muda mrefu katika ulimwengu huu, toka Yesu apae kwenda mbinguni, kazi anayoifanya duniani hapa, kazi anayotuma mikutano, mikutano hii imeletwa katika viwanja hivi. Anatafuta mtu mmoja aingie kwenye kundi hili, anatafuta mtu mmoja aingie kwenye kundi hili. Wewe unayenisikia hapo nyumbani mwako, Yesu amekuleta hapa, amekuletea mkutano huu. Anatamani uingie katika kundi hili, anatamani uingie kwenye kundi la uzima milele. Wewe uliyekuja katika mkutano huu, umefika ukakaa hapo, anatamani ujiunge katika kundi hili. Sikiliza mpendwa, nataka nikwambie, katika maisha yangu nilikubali kuwa mtu ambaye nionekane mtu wa ajabu, nilionekana kwamba ni mtu sifai, nikaonekana kwamba ni masikini, maisha yakaniharibikia, lakini nilichagua moja kwa sababu ya Yesu. Na jioni ya leo ninakushirikisha hizi baraka. Yesu amenituma nije nikwambie, anahitaji kukuweka kwenye kundi lake moja. Simama kwa miguu yako miwili hapo tupate kuomba. Wapendwa mnaonisikia mahala ulipo, masaa ya rehema kufungwa yamekaribia sana. Majira yanavyoonekana, hali ya mabadiliko ya ulimwengu yanazidi kujionyesha ya kwamba Yesu anakuja kuchukua kundi lake. Yesu anakuja kuchukua kundi lake, anakuja kuchukua kundi lake. Wapendwa, ndio maana mkutano umeletwa hapa. Anatamani mmoja asipotee. Mama yangu, kuna kundi linaandaliwa. Yesu ameleta mkutano huu akuingize kwenye kundi lake. Usitamani kukosa kwenye kundi hili. Wapendwa, mtasema nini siku ya mwisho? Wewe ambaye umekataa kuja kwenye mkutano huu, wewe ambaye uko kwenye nyumba yako, sikia sauti hii. Bwana anapaza sauti, ana watu anawatenga kwenye kundi lake, anatamani akulete kwenye kundi lake. Inawezekana maisha yanakuendea kombo, lakini hayo maisha usijali. Yeye anasema usijali, anasema nipokee mimi tu, nitakupatia maisha, nitakupatia maisha. Inawezekana ndoa inakusumbua, yeye jioni ya leo anasema usijali, ninazo nguvu za kubadilisha ndoa yako ili kisiwe kizuizi cha kunifanya kuja kwako. Mpendwa unanisikia, Yesu anakuja hapa, anakuhitaji akuingize kwenye kundi moja ambalo atakuja kulivika taji. Hebu piga hatua sasa tupate kuomba. Piga hatua, piga hatua tuombe. Achia viti,
Wetu
achia viti,
naye
sogea tu mbele tuombe pamoja. Sikiliza,
nakuhitaji hivyo kila saa
Yesu anasema hapendi hata mtu mmoja apotee.
wewe.
Funika macho tuombe na wewe sasa. Ukiwa umefunika macho mahali hapa, mtumishi wa Mungu amehubiri, ameeleza makundi mawili.
Yes. Yes.
Kuna hatari inakuja. Je, utakuwa kundi gani?
Yes.
Inawezekana upendi kile kundi la kutupa motoni, lakini utawezaje kukataa?
Ninakuita nguvu ya Mungu, nyosha mkono wako. Wale wote watakuwa wameuandaa moyo wao, kuna nguvu ya Mungu itateremka sasa. Wale wote wameachilia mioyo yao, wameiandaa mioyo yao, ipo nguvu ya Mungu inaenda kushuka kwako. Kila mmoja anaenda kuhudumiwa ni yule ambaye ameandaa moyo wake. Kuna mmoja ambaye ameshindwa mahala fulani, anaenda kufunguliwa sasa, maisha yake yanaenda kubadilika sasa. Nguvu ya Mungu iko sasa, kwa jina la Yesu naenda kuapisha sasa. Nyosha mkono wako sasa, ukiwa umeuandaa moyo wako, umeinamisha moyo wako, ukiwa unatafakari sasa. Sasa naenda kuiachilia nguvu ya Mungu sasa. Ninaenda kunyosha mikono hii, ninasema moja, moja, mbili, tatu, pokea kwa jina la Yesu.
Kuomba sasa kwa jina la Yesu. Kuomba sasa hapo ulipo. Mungu anakushukia sasa. Endelea kuomba, usimwangalie mtu. Omba, omba, omba sasa. Kila achilia nguvu ya Mungu. Kwa jina la Yesu. Kemea, kemea, kemea. Achilia nguvu ya Mungu sasa. Kwa jina la Yesu. Inaachilia nguvu tena. Kwa jina la Yesu. Moja, mbili, tatu. Kwa jina la Yesu pokea. Kwa jina la Yesu pokea. Naiona nguvu ya Mungu. Kwa jina la Yesu. Naona mama anahudumiwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, nguvu ya Mungu. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, nguvu ya Mungu inashuka ndani yako, endelea kuomba. Kwa damu ya Yesu Kristo, nguvu ya Mungu inashuka sasa. Kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, toka ndani yake, kwa jina la Yesu Kristo, kila nguvu ya Mungu ikuachie, kila nguvu ya Shetani ikuachie, toka ndani yake, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kila nguvu ya Mungu ikuachie, kila nguvu ya giza ikuachie, kwa damu ya Yesu Kristo, toka ndani yake, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kila nguvu ya giza ikuachie, kwa damu ya Yesu Kristo, toka ndani yake, kwa jina la Yesu Kristo, toka kwa jina la Yesu, toka pepo, kwa damu ya Yesu Kristo, toka kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, moto, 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 kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, moto, moto, kwa damu ya Yesu Kristo, kila nguvu ya giza ikuachie, kwa damu ya Yesu Kristo hai, toka ndani yake, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo hai, toka, endelea kuomba, endelea kuomba, kwa damu ya Yesu Kristo hai, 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 kwa damu ya Yesu Kristo, toka ndani yake, kwa jina la Yesu Kristo, endelea kuomba sasa, endelea kuomba kwa jina la Yesu Kristo, kila nguvu ya giza ikuachie, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, toka ndani yake, kwa jina la Yesu Kristo hai, kwa damu ya Yesu Kristo hai, achia maisha yake kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, toka kwa jina la Yesu, toka moto kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, achia maisha yake kwa jina la Yesu, achia maisha yake, shika tumbo lake mama, wahudumu wa kike hapa, wanawake wanaume, mwanaume hapa, shika tumbo la mama kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu, tumbo la saba, toka shetani, kwa jina la Yesu, toka mara saba, toka ndani yake, kwa jina la Yesu, achia maisha yake, kwa jina la Yesu, hama ndani yake mara saba, moto kwa jina la Yesu, moto, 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 kwa jina la Yesu, moto, kwa jina la Yesu Kristo, achia maisha yake kwa damu ya Yesu Kristo, toka ndani yake, kila vifungo vyote ninakuachia sasa, kuachia sasa, kwa damu ya Yesu Kristo, toka ndani yake, kwa damu ya Yesu Kristo, toka ndani yake, kwa jina la Yesu Kristo, toka ndani yake, kwa jina la Yesu, toka vifungo, toka vifungo, toka vifungo, toka vifungo, kuachia sasa, kwa jina la Yesu Kristo, nguvu ya giza ikuachie, nyosha mikono yako tu, nyosha mikono yako mahali ulipo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, toka ndani yake, kwa damu ya Yesu Kristo, achia maisha yake, kwa damu ya Yesu Kristo, achia maisha yake, kwa damu ya Yesu Kristo, toka na shika tumbo, shika tumbo kwa jina la Yesu, toka ndani yake, toka, chomoka, toka kwenye kizazi, toka kwenye kizazi, toka kwenye kizazi, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kila vifungo vyote vikuachie, kwa damu ya Yesu Kristo, toka ndani yake, toka ndani yake, toka ndani yake, toka ndani yake, toka kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, moto, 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 kwa damu ya Yesu Kristo, achia maisha yake, achia maisha yake, kwa jina la Yesu Kristo, sogea, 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 sogea kwa jina la Yesu Kristo, kila nguvu ya giza, kila nguvu ya giza, kila nguvu ya giza, kila nguvu ya giza ikuachie kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, toka wewe pepo, toka wewe pepo, wewe pepo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, chomoka, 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 kwa jina la Yesu Kristo, chomoka kwa jina la Yesu Kristo, moto, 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 wewe pepo, kwa jina la Yesu, acha maisha yake, acha maisha yake, acha maisha yake, acha maisha yake, moto, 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 mara saba, moto mara saba, moto mara saba, achia maisha yake, achia maisha yake, nyosha mikono yako, mama, kwa damu ya Yesu Kristo, toka kwenye kizazi, toka kwenye kizazi, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, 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 achia, achia, achia maisha yake, shika tumbo lake mama, wahudumu wa kike, kwa damu ya Yesu, toka ndani yake, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, chomoka, chomoka, kwa damu ya Yesu, shika tumbo la mwanamke, shika tumbo, toka, chomoka, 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 toka, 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 kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, Tunaachia moto, kila roho chafu, chomoka, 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 La Yesu Kristo. Nyosha mikono yako, endelea kuomba. Moto mara saba, moto mara saba. Shika tumbo la mama huyu kwa damu ya Yesu Kristo. Kila nguvu ya giza toka ndani ya tumbo lake, achia maisha yake kwa jina la Yesu Kristo. Kila vifungo vya giza vilivyoshika maisha yako, toka kwenye kizazi, toka kwenye kizazi, toka kwenye kizazi kwa jina la Yesu Kristo. Kila nguvu ya giza ikuachie kwa damu ya Yesu Kristo. Vifungo vyote vya giza ikuachie sasa. Toka kwenye tumbo, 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 toka kwenye tumbo kwa jina la Yesu. Moto mara saba kwa damu ya Yesu Kristo. Kila nguvu ya giza inayokutesa kwenye maisha yako, unanyosha mikono yako kwa jina la Yesu. Moto kwenye tumbo, moto mara saba kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Moto mara saba, moto mara saba. Shika tumbo la binti wahudumu kwa damu ya Yesu, achia maisha yako kwa jina la Yesu. Kila nguvu ya giza inayotesa maisha yako, nyosha mikono kila mahala mtu, kila mtu anahitaji kuombewa, usishushe mikono yako, ni usalama wako kwa jina la Yesu. Kila nguvu ya giza inayotesa maisha yako kwenye tumbo, ninaachilia nguvu ya Roho Mtakatifu. Toka mapepo, toka ulikaa kwenye kizazi kwa jina la Yesu Kristo. Kila nguvu ya giza inayokutesa ikuachie sasa, ikuachie kwa jina la Yesu. Toka ndani yake, achia maisha yake kwa jina la Yesu Kristo. Hai, kila nguvu ya giza inayotesa maisha yako, inayotesa maisha yako, ikuachie, ikuachie mara saba, mara saba, mara saba, mara saba. Moto, moto lao, moto lao kwenye tumbo lako, achia, toka kwenye, toka ndani yake kwa jina la Yesu. Achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake. Sogeeni hapa, sogea wote, sogea wote, sogea tu hapa kwa jina la Yesu. Uliweka kwenye tumbo, toka mara saba, toka ndani yake kwa jina la Yesu Kristo hai. Kawe mzima kwa jina la Yesu Kristo hai, kwa damu ya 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 Yesu Kristo hai. Ukawe mzima, ukawe mzima mara saba kwa jina la Yesu Kristo hai. Sogea tu hapa, tunaomba tunamaliza. Nikikugusa rudi nyuma tu kwa damu ya Yesu Kristo hai. Wahudumu wakina mama wako wapi? Wahudumu wa kike.
Umetenda maajabu, nami siwezi kueleza,
Oh. Wahudumu kweli wa kike.
siwezi kueleza, siwezi
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, kila nguvu inayomtesa mtu imwachie sasa, vyote vinavyomtesa toka ndani yake.
ajabu,
Uliweka kwenye tumbo, uliweka kwenye tumbo, ninakuapisha sasa, toka ndani yake, toka ndani yake, toka kwenye tumbo kwa jina la Yesu Kristo hai, ukawe mzima kwa damu ya Yesu Kristo hai. Achia maisha yake, achia maisha yake, toka kwenye tumbo, uliweka kwenye tumbo na kuapisha, choka kwa jina la Yesu Kristo, choka kwenye tumbo, choka kwenye tumbo, toka mapepo, toka majini, toka ushirikina kwa jina la Yesu Kristo.
nami siwezi kueleza, tena maajabu, nami siwezi kueleza.
Ninayekugusa rudi nyuma, ninayekuombea rudi nyuma kwa jina la Yesu Kristo hai, kwa jina la Yesu hai. Kila nguvu ya vifungo iliyofunga maisha yako ikuachie sasa, toka mara saba ndani yake, moto mara saba kwa jina la Yesu Kristo hai, ukawe mzima kwa jina la Yesu Kristo. Kila nguvu ya giza inayotesa maisha yako ikuachie kuanzia sasa, ukawe mzima. Ndoto za usiku na mateso yote yakuachie kwa damu ya Yesu Kristo. Network zote za uchawi kwa jina la Yesu nazifunga. Shika tumbo la huyu mama kwa jina la Yesu. Haya, wewe uliyeka kwenye tumbo, toka, toka ndani yake kwa jina la Yesu. Toka kwenye tumbo, toka kwenye tumbo, toka ulipokaa kwenye tumbo kwa jina la Yesu Kristo hai. Network zote za kichawi kutoke sasa. Kila nguvu ya giza iliyoko ndani yako, haya, kuachie, ikuachie, ikuachie. Vifungo, kukataliwa kote kuachie, kuachie sasa. Mara saba, moto mara saba. Roho Mtakatifu, toka ndani yake, toka kwanza kwenye miayo, toka kwenye mapafu, toka kwenye tumbo, toka kwenye kifua, toka ndani yake, kila mahali ulipojificha, toka ndani yake, toka kwa jina la Yesu Kristo hai. Moto mara saba, mapepo yote ya mababu, mapepo ya kishirikina, mikosi yote ikuachie kwanza sasa kwa jina la Yesu Kristo hai.
Sogea tu hapa. Kwa damu ya Yesu, wewe pepo, pepo mchafu, ninakuamuru sasa, chomoka. Haya, chomoka ndani yake. Haya, ondoka sasa. Uliyekaa kwenye tumbo, uliyekaa kwenye tumbo, haya, achia tumbo hili, achia maisha yake, toka kwa jina, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Moto mara saba, uliyekaa kwenye tumbo, moto mara saba, moto, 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 moto kwenye unyayo wako, moto ungua, anza kuungua sasa. Ninaiamuru damu ya Yesu Kristo na kuteketeza kwa moto, na kuteketeza kwa moto, na kuteketeza kwa moto, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Vyote vilivyomlisha, vyote vilivyomlisha, haya viondoe sasa, viteme vyote, haya viachie vyote, viteme kwa jina la Yesu, vitoe vyote kwa jina la Yesu, viteme vyote kwa jina la Yesu. Kila ulichomlisha, hirizi zote achia, achia vyote, tapika vyote ulivyomlisha, ninakuamuru kwa jina la Yesu, viachie kwa damu ya Yesu. Kila ulichomlisha kuanzia sasa, viteme vyote wewe, achia kwa jina la Yesu. Hirizi zote na uchawi wote ninakuapisha kwa jina la Yesu. Tema vyote, moto, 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 tema vyote kwa jina la Yesu Kristo. Haya, wewe uliyekaa kwenye tumbo, ninakuapisha, achia maisha yake, achia maisha yake vyote, tema vyote kwa jina la Yesu, tema vyote kwa jina la Yesu. Moto mara saba nakuapisha, tema vyote kwa jina la Yesu Kristo hai, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Moto mara saba, moto kwenye tumbo, moto kwenye tumbo, moto kwenye tumbo, moto kwenye tumbo, moto kwenye tumbo. Haya, viache vyote kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Moto mara saba, moto mara saba, moto mara saba, viachie vyote kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Toka ndani yake, toka vyote ulivyomlisha usiku, toka ndani yake, viachie, toka vyote, mwachie, toka ulivyomlisha vyote usiku, vyote aviachie, aviachie vyote, na achilia moto mara saba kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu aungurume sasa ndani yako. Ninapisha moto sasa kwa jina la Yesu. Napisha moto kwenye tumbo hili. Ninapisha vyote ulivyomlisha, ulivyomlisha usiku kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Toka ndani yake kwa jina la Yesu Kristo. Toka ndani yake kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Moto, moto, moto mara saba, moto mara saba, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninakuapisha sasa, ninakuapisha kwa jina la Yesu Kristo hai. Haya, viachie vyote, mwachie vyote, nakuapisha. Tena vyote kwa jina la Yesu, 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 tena vyote kwa jina la Yesu. Una mamlaka wewe, tena vyote, hauna mamlaka ya kukatalia vyote hivyo. Tena vyote kwa jina la Yesu, hauna mamlaka ya kuachia vyote hivyo. Tena vyote kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mshike, mpeleke kule kwa damu ya Yesu, peleke kule kwa jina la Yesu. Shika tumbo la huyu mama. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, vifungo na mateso yote, iwe ni kansa, magonjwa, mapepo yaliyo ndani ya huyu mama, ninayapisha, ninayapisha magonjwa yote, uchawi, haya ninawaamuru ndani yako, toka kwa jina la Yesu, toka kwenye tumbo, toka kwenye tumbo, toka kwenye tumbo, kwenye mapafu, achia maisha yake, kwenye kizazi, toka ndani yake, toka kwa jina la Yesu. Enyi mapepo, haya mwachie, mwachie, uliweka kwenye tumbo na kuona kwa jina la Yesu, toka ndani yake, kwa jina la Yesu Kristo hai, kwa jina la Yesu hai, ukae mzima, ukae mzima. Nadhani usiku umeenda sana, ninaomba niombee watu watatu tu wa mwisho,
Ndiyo. Jina lako lina nguvu, jina lako nguvu, jina lako lina nguvu, Yesu,
watatu tu. Kesho tuwahi mapema, tutamaliza mapema kwa ajili ya maombi. Nyosha mikono watu hawa hapa tu,
jina lako lina nguvu, jina lako lina,
nyosha mkono wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
jina lako nguvu, Yesu, jina lako,
Kila vifungo na mateso, vifungo vya giza vinavyotesa maisha yako, Baba, katika jina la Yesu Kristo ninapisha mamlaka yote ya giza ndani ya huyu mama na iamuru itoke kwa jina la Yesu.
jina lako
Kila nguvu Zaidi ya kushika maisha yake. Ninaiapisha sasa. Aya, naiamuru sasa itoweke. Toka ndani yake. Toka majini.
Jina,
Toka uchawi. Toka mapepo vinavyozuia maisha yake.
nguvu, jina lako ina jina,
Toka magonjwa ya kishetani. Kwa jina la Yesu Kristo. Kila walichokuapisha, toka ndani yake. Maneno mabaya yenye laana, toka ndani yake kwa jina la Yesu.
ina nguvu,
Shika tumbo la mama huyu.
jina,
Uchawi wote kwenye tumbo ninauapisha.
nguvu, jina,
Choka kwa jina la Yesu. Choka kwa damu ya Yesu.
ina nguvu, jina lako
Ukawe mzima kwa damu ya Yesu. Kila aina vifungo kwa huyu bibi, ninaamuru nguvu ukaingia ndani yake, uzima ukapatikane, magonjwa yote, uchawi wote ukaondoke.
ina nguvu, jina, ina nguvu, jina,
Baba, katika jina la Yesu, vifungo vilivyo kwenye tumbo lake na viamuru sasa, toka kwenye kizazi, toka kwenye tumbo, toka ndani yake kwa jina la Yesu Kristo hai, ukawe mzima kwa damu ya Yesu.
jina, damu yako imo ndani ya jina na damu yako imo
Baba, katika jina la Yesu, maisha ya huyu binti nayafungua sasa kwa mamlaka ya jina lako Yesu Kristo hai.
Bwana,
Kila aina ya mateso, vifungo na mateso yote yanayoteseka, ninaviamuru sasa vihame kwa jina la Yesu. Vilivyoko kwenye tumbo, kila mahala ambapo ameteswa, amefungwa, ninakomesha kuanzia sasa kwa damu ya Yesu Kristo.
ndani ya jina,
Enyi mapepo washirikina, uchawi, maneno yote, laana zote na mikosi, ninaviamuru kwa jina la Yesu. Ayaondoka, toka ndani yake kwa jina la Yesu. Toka ndani yake kwa jina la Yesu. Uliweka kwenye tumbo, toka ndani yake, toka kwa jina la Yesu. Uliweka kwenye tumbo, toka kwa jina la Yesu. Toka kwenye tumbo, kizazi chake, achia maisha yake, vila vyote ulivyomlisha, vyote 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 vyote, toka kwa jina la Yesu Kristo hai. Ukae mzima kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo hai. Ukae mzima kwa jina la Yesu Kristo. Ukae mzima kwa jina la Yesu Kristo. Aya, wewe pepo, chomoka, toka ndani yake kwa jina la Yesu. Ukae mzima kwa damu ya Yesu Kristo hai.
damu yako imo nguvu Bwana, ndani ya jina damu yako imo nguvu,
Ukae mzima kwa jina la Yesu hai. Kwa damu ya Yesu Kristo hai. Toka ndani yake, shika tumbo. Shika tumbo. Aya, weka kwenye tumbo. Toka ndani yake kwa jina la Yesu Kristo. Toka kwenye kizazi chake kwa jina la Yesu Kristo hai.
imo nguvu.
Ukae mzima kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Shika tumbo mama. Baba, katika jina la Yesu, katika kizazi chake, kwa jina la Yesu Kristo hai. Enyi wachawi na mapepo yote kwenye tumbo lake, kansa na magonjwa yote, toka kwenye kizazi sasa. Toka kwenye kizazi. Toka kwenye kizazi. Toka ndani yake kwa jina la Yesu Kristo hai. Ukawe mzima, mwenye afya kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Ninaomba tuonane kesho, kwa sababu najua.
Kesho jamani.